Sisi leo Kisii tunatangaza kitu moja. Maneno ya kura na siasa ni 2027 August. Sasa hivi ni wakati wa maendeleo. Upende usipende, rais ni William Samoei Ruto. Iko sawa, iko sawa. Na vile naonelea, vile naona vile tunaendelea hivi na kule mbele, na hii maendeleo ambayo inaendelea, onye nonya niga county e option ECBC, afadhali omogabana oyo agenderere gochia motwe aria. I am telling you, onye option no omogaka oria ore gotosiria enchera eng'ao, afadhali omogabana oyo agenderere, togenderere gochia motwe, mbarenge banchire amang'ana ayo togenderere. Onye option nere eyio, because we must be very honest. Ya mwisho, Your Excellency.
Sylvanus Osoro, the South Mugirango Member of Parliament, has assured the president that Kisii County, Nyamira County, Gusiiland kwa ujumla ni tutam. Amemwambia Ruto kwamba Gusii yote ni tutam. Amezungumza na watu na watu wamekubali kwamba there is nothing like Matiang'i on the ground, there is nothing like Machogu on the ground, na amesema kwamba kama ni Machogu option, Gavana Arati ni tutam. Before niwawekea video msikilize, please subscribe so that we can see all these things that do happen. Je, kuna mambo mengine inafanyika mpaka tunashtuka. So please subscribe. Tafadhali, I beg you, I beg you, please subscribe so that we can be together. Na niliwaambia kwamba this is your channel. This is not my channel, it's your channel. We keep growing together. Please subscribe. Thank you. So Gavana Simba Paul Arati yeye alisema kitambo na amekuwa akirudia kwamba yeye ako kwa serikali ya William Ruto, na amesema serikali ya William Ruto is a two-term government, nothing like one term. Amesema hakuna kitu inaitwa one term in Kisii. Nothing like one term in Kisii, that is according to Governor Simba Paul Arati. Osoro yeye amesema amehakikishia Ruto kwamba eneo la Gusiiland ni two term. Nothing like Matiang'i wave, nothing like Machogu wave, nothing like Onyonka wave. Kisii yote, Gusii yote, that is Nyamira, Kisii and Kuria ni two term. Hivyo ndio amesema. I want you to listen to this video I'm playing next. Lakini lazima pia tujiulize ni wajumbe wa gani ambao Ruto ako nao Kisii ambao anawategemea. Kumbuka kwamba we have like five MPs from Gusiiland ambao they've been singing two term because they are eating from the president. One is Sylvanus Osoro, the leader of the two term bandwagon. Yeye ndiye anawaongoza Sylvanus Osoro. Kumbuka kwamba ni majority whip, pia ni mbunge wa South Mugirango. And also we have Japhet Nyakundi, Kitutu Chache North, member of parliament. Kumbuka kwamba is a first term MP. Osoro is the second term MP. So Japhet Nyakundi is among those who sings two term in Kitutu Chache North. We have Kisii Alpha Miruka, mwana wa Bishop, mtoto wa Bishop Alpha Miruka is among them. Mtu ambaye pia ni, au ni watatu, Alpha Miruka ambaye pia ni mbunge ni two term. We have women rep Kisii, women rep Kisii, Donya. Donya is also among those people who sings two term. Actually, Donya, I guess tomorrow I'll do a story about Donya. Kesho nitafanya story ya Donya. I've been forgetting about this woman completely because she shifted from women rep to Bonchari constituency, anauliza ubunge. Nadhani anatafuta njia ya kutoka kwa siasa, but Donya is also among those people ambao wanaimba two term, two term, two term. So I'm just asking you as my esteemed viewer, nakuuliza kama Mkenya halisi, nakuuliza kama Mkenya ambaye unapenda nchi yako, do you feel kwamba Gusii is a two term region? Do you feel kwamba Gusii, Simba Arati anasema Gusii yote watu wamekubaliana ni two term. There is nothing like one term. There is nothing like Matiang'i wave. Do you feel like Gusii is a two term or a one term region? Just let me know. Sylvanus Osoro, by the way, na Simba Arati wanaambia Ruto, Gusii is a two term thing. That is why I'm asking you. What is your feeling? Do you feel kwamba Gusii is a two term or is a one term place or region? Please subscribe.